Habari Pioneer, video hii nimeandaa inawahusu wale ambao wamefanya KYC application lakini kwa muda mrefu hawajajibiwa. Yaani KYC yao application ipo kwenye review. Akifungua kule kwenye KYC inamwandikia review in progress kwa muda mrefu. Kwa kawaida unapofanya KYC huwa ndani ya dakika 10 mpaka 15 kama hujakosea chochote unajibiwa umepita na umepasi. Lakini ukiona inachukua muda mrefu zaidi, basi ujue kuna sehemu kuna shida. Sasa kama KYC yako ipo kwenye review in progress kwa muda mrefu sana, unaweza ukafanya hivi ikasaidia PiCore team akafanya manual review, alafu wakakupa nafasi ya kurudia au ukapita. Utakachokifanya, utagusa hapa kwenye hivi vistari vitatu, alafu kuna ubao mweupe utagusa hapa kwenye support portal, italodi network kwenye support portal, alafu itakufungulia kama hivyo. Ikishafungua kama hivi, uta scroll up, utapandisha juu. Ukipandisha juu, utagusa hii sehemu ambayo imeandikwa need to raise a request. Utagusa hii sehemu hii, utagusa hapo, italodi, itafungua. Kuna hizi option nyingi, utatafuta sehemu imeandikwa KYC, utapandisha juu KYC hiyo hapo, kama unaiona utaigusa. Ukishagusa hapa, kwa kawaida ni kwamba haya maelezo yanayoonyesha hapa ni kwamba kuanzia tarehe 14 Machi 2023, yani mwaka huu, KYC ilikuwa sio ya kualikwa. Yani sio ya kualikwa tena. Mwanzo kabla ya tarehe 14 Machi 2023 ilikuwa ukitaka upate KYC mpaka ualikwe, yani wale PiCore team ile system yao ikualike. Lakini kwa sasa hivi haualikwi. Yani inakuja baada ya wewe kujiunga mara ya kwanza na kugusa ndani ya vipindi 30. Ukishagusa ndani ya vipindi 30 unakuwa memba mwaminifu, wanakutumia KYC. Sasa ili kufanya KYC yako ambayo imestaki review in progress kwa muda mrefu, utatuma hii email kwa PiCore team ili uweze kupata nafasi ya kurudia au ikapita, inategemea. Sasa utakachokifanya hapa, utajaza email yako. Hapo nilipogusa utaandika email yako ambayo ulijiunga na Pi Network ambayo iko verified. Hapa kuna Pi username, utaandika jina lako ambalo unatumia kwenye Pi Network, sio lile jina la ukweli, ile username ambayo unaitumia ndio utaandika hapo. Ukishamaliza kuandika hapa kuna verified method, sorry, hapa juu kuna verified method hapa. Hapa utakachokifanya wewe utatiki, utagusa viboksi kulingana na vile ambavyo wewe umeverify kwenye Pi app yako. Mfano kama umeverify phone number, utatiki phone number, utatiki Facebook, utatiki na email. Kama uliverify phone number tu, utatoa hii Facebook, utaweka phone number kulingana na vile ambavyo umeverify. Na kama hujaverify pia utaandika hapa unverified, alafu utatoa huko kwenye phone number iwe hivyo. Ukishamaliza kujaza hapo, utakuja hapa kwenye remember password, utagusa. Kama unakumbuka password utaweka yes, utaendelea. Hapa chini pameandikwa country of citizenship, nchi yako ya uraia, utaandika Tanzania, utaandika kabisa Tanzania kwa maneno, kwa herufi kubwa. Alafu hapa country of residency, nchi ambayo unaishi kwa sasa hivi, utagusa, utaandika tena Tanzania. Hapa watakuuliza tena unatumia Android au iOS. Kama unatumia iPhone utagusa hapa, utachagua iOS. Kama unatumia Android utachagua Android kama hivyo. Utaendelea, chini yake umeandika specific OS version, utachagua. Kama ulichagua Android utaandika hiyo Android, simu yako inatumia Android ya ngapi? Android ya 10, ya 8, ya 9, 11, 12 au ya 13 au Android ya 5, utachagua hapo. Alafu utakuja utasema phone brand and model, utagusa, utaandika jina la simu. Mfano labda unatumia Samsung S21 au Samsung S8, utachagua hapo. Ukishamaliza kujaza utapandisha juu, usiguse sehemu yoyote, utapandisha juu, utakuja mpaka hii sehemu imeandikwa KYC review pending, utakuja hii sehemu hii ndio utaanza kujaza sasa hapo.
Sasa hapa utajaza, wanakuuliza kwamba when did you apply, uli apply lini hiyo KYC yako. Utaangalia ambayo inaendana na wewe ulivyo apply, utachagua. Kama haipo utachagua hapa I don't remember. Hakikisha sehemu moja tu ndo umeicheck, umeitiki. Ukimaliza hapo unakuja chini yake, unakuja hapa, unakuja hii sehemu hapa, unakuja hapa, anasema request for your pending KYC application. Sasa hapo unaandika tatizo kama ulijaza lakini sasa ukawa unahisi KYC yangu imekuwa pending kwa sababu fulani, ndio utakuja utachagua sasa hapa. Kama labda ulichagua kitambulisho ambacho sicho, ndo unahisi ndo maana imekuwa pending kwa muda mrefu, au uliandika majina tofauti ndo unahisi imekuwa sababu, utakuja utacheki hapa. Kama pia sababu zipo mbili, utacheki viboksi viwili. Kama sababu ni moja, utacheki kiboksi kimoja. Kama uliweka kitambulisho ambacho sicho, utatiki kiboksi cha kwanza, I submitted a wrong type of ID, utacheki kiboksi cha kwanza. Kama uli the name, kiboksi cha pili nasema kwamba the name I used for the KYC application is different from the name I used to register for the account. Kama majina, anasema the name used the KYC application is different from the name I used to register for the account. Kama jina ambalo ulijisajili mwanzo wakati unajiunga na Pi ni tofauti na kuna KYC ulijaza jina tofauti na lile ambalo ulitumia wakati unajiunga na Pi, basi utachagua, utacheki hapo kama ulikosea jina. Hata kama ulikosea kuliandika, utacheki kiboksi cha pili, utauncheck kiboksi cha kwanza, utachagua sababu moja. Kama unahisi ni mbili pia utachagua ni mbili, lakini kama ni kwa sababu ya jina utacheki kiboksi cha pili, alafu utakuja utacheki na kiboksi hiki hapa ambacho nimekiweka tiki. Unaweza ukatoa au ukacheki kiboksi chochote ambacho unaona au unahisi ulikosea hapo. Ukishamaliza hizo sehemu za kucheki, usiguse sehemu yoyote, utapandisha juu kabisa, utashuka huku chini kabisa, utakuja utaandika hapa kwa maneno kabisa, kwa English language. Utaandika kwa nini unahisi au kwa nini umetutumia hii email kwa kushughulikia hiyo pending KYC yako ambayo imekuwa pending. Utaandika hapo. Unaweza ukaandika kwa Kiingereza ile sababu ambayo inafanya wewe unatuma hii email, ndio utaandika hapo. Ukimaliza kuandika hapo, wakati huo kabla hujaanza hii process, utakuwa umeingia kule kwenye KYC, ile sehemu ambayo imeandika kwamba review in progress, afu imejaa mstari wa zambarau nusu. Uta screenshot ile sehemu. Alafu sasa wakati unakuja huku kujaza hizi taarifa, utakuja uta upload ile screenshot yako, utagusa hapa, utagusa hii sehemu imeandikwa browse. Ukigusa hapa itakupeleka kwenye simu yako ambako unatunza picha. Utaichukua ile screenshot, utakuja utaiupload hapo. Ukishamaliza kila kitu, utakuja sasa utagusa hii sehemu send, utagusa hili neno hapa limeandikwa send. Utakuwa umetuma hiyo email kuwajulisha PiCoreTeam kwamba review yangu ipo pending kwa muda mrefu, na sababu ni hizo nilizozisema. Watakachofanya wao wata review manual, watafanya manual review ili kuweza kukupa nafasi wewe kwa haraka ya kurudia hiyo KYC yako, au kama pia wakaangalia manual wakaona umeweka vizuri, basi watakupitisha. Kwa hiyo ukishaandika email utasubiri ndani ya wiki, hata kwa siku, inategemea na muda ambao wataangalia email yako na kuijibu. Asante.